Yes, ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Leo hii wacha nijaribu kutoa maoni yangu kuhusiana na kile kinachoelezwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga, lakini pia wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini, hususan Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa 2023-24. Ndiyo, nayo ni juu ya shaka kwamba safu ya ushambuliaji ya Yanga haiko vizuri sana kama msimu uliopita. Yes, ni kwamba mpaka sasa haonekani mshambuliaji yeyote kinara mwenye kupachika mabao kwa staili ile ile aliyokuwa akiifanya Fiston Kalala Mayele katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ambayo klabu ya Yanga ilishiriki, hususan kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho la Azam na michuano mingine. Ni kwamba mpaka sasa naweza kusema kwamba ninawaelewa kwa kiasi fulani wale wanaotilia shaka juu ya uwezo wa Yanga katika kupachika mabao, hususan kwa kutomuona mchezaji walau mmoja akiwa akipachika mabao kwa kasi ile ile aliyokuwa akifanya Fiston Kalala Mayele, ambaye hivi sasa yupo katika ligi kuu ya Misri akichezea klabu yake mpya ya Pyramids. Yes, nasema nawaelewa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile alichotoka kukifanya Mayele katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Fiston Kalala Mayele alipachika mabao 17 kati ya mabao 61 ambayo Yanga walifunga na kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya pili mfululizo. Hicho ni kiwango cha juu cha upachikaji mabao. Lakini pia Fiston Kalala Mayele kwenye kombe la shirikisho alionyesha kiwango cha juu cha kutumbukiza mpira wavuni. Ndiyo, kwa sababu katika hatua ya makundi mpaka fainali ya kombe la shirikisho ambayo Yanga walifika na kucheza dhidi ya USM Alger na kukosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini baada ya matokeo kulingana. Kwa mujibu wa CAF, bao la ugenini lina nguvu zaidi kwa sababu Yanga dhidi ya USM Alger kwa Mkapa walifungwa 2-1, kule nchini Algeria walishinda 1-0 katika mechi mbili za fainali. Mwisho wa siku matokeo yakawa 2-2, USM Alger wakatoa ubingwa kutokana na faida ya bao la ugenini kwa kushinda 2-1 kwa Mkapa, ilhali Yanga wakishinda 1-0 kule nchini Algeria. Sasa katika mafanikio hayo Mayele alikuwa chachu kwenye upachikaji mabao. Alifunga mabao 7 katika mechi 12 za kuanzia hatua ya makundi mechi 6, robo fainali mechi 2, nusu fainali mechi 2 na fainali mechi 2. Mabao 7, lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 3. Kwa lugha nyingine alichangia mabao 10 kati ya mabao 17 yaliyofungwa na Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka hiyo fainali. Sasa huo ni mchango wa zaidi ya 50% kama unapima mabao 10 katika mabao 17 waliofunga Yanga kuanzia hatua ya makundi. Cheza yake Mayele, uwezo mkubwa wa kupokea mpira wa kwanza, tunasema first touch, lakini pia kasi, uwezo wa kudribble mipira, kuikokota, kupiga mashuti kwa usahihi na kupachika mabao kama nilivyotoka kueleza, ni miongoni mwa mambo ambayo pengine naweza kusema baadhi ya mashabiki wa Yanga lakini na wafuatiliaji wa soka nchini wamekuwa wakiamisi ndani ya kikosi cha Yanga. Ndio, kwa sababu Mayele alikuwa ni complete striker, mchezaji ama mshambuliaji wa aina ambaye huenda kushoto, kulia, nyuma kufuata mipira na kukimbia kwa kasi kuelekea kwa wapinzani na kuwadhuru ama kutoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake. Sasa hilo ndio maana nasema nawaelewa wanaohoji kuhusu swala hili. Hata hivyo, mimi maoni yangu ni kwamba Yanga hii chini ya mwalimu Miguel Gamondi iko tofauti katika kupachika mabao. Yes, haimtegemei mchezaji mmoja, haitegemei mshambuliaji mmoja. Katika mfumo ule ule wa 4-2-3-1, baada ya golikipa, yule mshambuliaji mmoja pale mbele katika Yanga hii ya Gamondi anafanya majukumu mengine mengi zaidi hata ya kupachika mabao. Haswa jukumu mojawapo ambalo linaonekana zaidi kwa washambuliaji wanaosimama kama mshambuliaji kinara ndani ya kikosi cha Yanga chini ya Mwargentina Miguel Gamondi ni kuanseto, kuwasumbua sumbua mabeki wa timu pinzani, ni kuwa mislead, kuwazuga, kwa sababu mabao ya Yanga yanafungwa katika maeneo mengi na sio kwa mshambuliaji mmoja pale mbele. Ndio maana mpaka sasa Yanga kwenye mechi 5 za Ligi Kuu Tanzania Bara wameshapachika mabao 15. Yes, huku wakiruhusu mabao mawili. Idadi hii ya mabao ni rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu msimu wa 2010 2011. Hakuna timu iliyowahi kupachika mabao 15 katika mechi 5 za mwanzo wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara tangu 2010. Yes, fikiria kuhusu washambuliaji mbalimbali waliopita Yanga kuanzia msimu wa 2010 2011. Fikiria washambuliaji mbalimbali waliopita Simba, waliopita Azam, waliopita Singida tangu Singida United, lakini pia Singida Big Stars na sasa Singida Fountain Gate, lakini pia klabu nyingine kama Tanzania Prisons, kama Mtibwa Sugar, kama Kagera Sugar na nyinginezo nyingi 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 zilizowahi kucheza ligi kuu Tanzania bara kuanzia 2010 mpaka msimu huu, hakuna hata moja iliyowahi kupachika mabao 15 katika mechi tano za mwanzo wa msimu. Ni Yanga tu ndio imeweka rekodi hii ambayo hata yenyewe haikuwahi kuiweka. Yes, lakini sio tu Yanga, hata ukiangalia katika walau timu 16 bora zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia timu kama Simba ya Tanzania, yes, ambao ni watani wa jadi wa Yanga, lakini nazungumzia mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita Al Ahly, nazungumzia wana finali Wydad, nazungumzia Esperance de Tunis, nazungumzia Jwaneng Galaxy ya Botswana, nazungumzia ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Petro Atletico ya Angola, TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani, Medeama ya Ghana, CR Belouizdad ya Algeria na nyinginezo. Ukifuatilia kwa misimu 10 iliyopita kuanzia 2013, 2014 mpaka msimu wa 2023-24 utaona ni ngumu, ni mara chache sana imetokea kwa timu kufikisha idadi ya mabao 15 katika mechi tano za mwanzo wa msimu kwenye ligi zao. Yes, ukifuatilia vizuri miongoni mwa timu hizo 16 bora katika ligi ya mabingwa barani Afrika zilizoingia hatua ya makundi iliyowahi kufikisha mabao 15 katika mechi tano za mwanzo wa msimu kwenye ligi zao ni Yanga hii ambayo imefanya msimu huu, lakini nyingine ni Al Hilal Omdurman ya pale Sudan ambayo msimu tu uliopita katika ligi yao ambayo mwisho wake ilisimama kutokana na machafuko ya kisiasa, Al Hilal Omdurman nayo ilipachika mabao 15 ikiruhusu mabao mawili ikiwa chini ya mwalimu Florent Ibenge na washambuliaji wake nyota kama Mohamed Abdurrahman, Makabi Lilepo, Lamin Jaju na wengineo. Lakini ukiondoa Al Hilal Omdurman ambayo imefanya hivyo msimu uliopita, lakini misimu mingine haikuwahi kufanya hivyo. Nyingine ni Al Ahly ya Misri, yenyewe katika misimu 10 kuanzia 2013 14 imewahi kufanya hivyo mara moja. Msimu 2019 2020 Al Ahly ilipachika mabao zaidi ya 15. Yes, ilipachika mabao 17 ikaruhusu bao moja. Haikuwahi tena kufikisha mabao 15 katika misimu mingine kuanzia hiyo 2010, amini 2013 2014 mpaka msimu huu unaoendelea 2023 24. Ukienda katika timu nyingine ambayo imewahi kufikisha idadi hii ni TP Mazembe. Yes, kwa mfano msimu 2013 14 TP Mazembe ilifunga mabao zaidi ya 15. Ukiondoa timu hizo kwa maana ya Yanga, Al Hilal Omdurman, Al Ahly na TP Mazembe, nyingine zote zilizobaki katika misimu 10, sio tu msimu peke yake, hazijawahi kupachika mabao 15 kufikia mechi tano za mwanzo wa msimu kwenye ligi zao. Hata Nouadhibou ya kule nchini Mauritania katika misimu 10 kuanzia 2013 14 haijawahi kufikisha idadi ya mabao katika mechi tano. Nimejaribu kutoa mfano huu kuonyesha ni mabao mengi kiasi gani, mabao 15 katika mechi tano za mwanzo wa msimu, wastani wa mabao matatu kwa kila mechi. Na cha kuvutia zaidi kwa mwalimu Gamondi, pengine na wanayanga wanapaswa kujua ni kwamba mabao haya hayafungwi na mshambuliaji mmoja tu. Msimu uliopita kwa mfano, Yanga ikiwa na Fiston Kalala Mayele ambaye wanamisi baadhi ya mashabiki hivi sasa kutokana na uwezo wake ninatoka kuelezea, ilihitaji Yanga kucheza mechi 9 ili kufikisha idadi hiyo ya mabao 15 katika mwanzo wa msimu. Yes, mechi ya 9 ilikuwa ni Yanga dhidi ya Kagera Sugar ya kule mkoani Kagera kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Yanga kwenye hiyo mechi ya 9 ilishinda kwa bao 1-0, bao alifunga Clement Mzize Walid. Lile ndo lilikuwa bao la 15 katika mechi ya 9. Lakini msimu huu mechi 5 mabao 15. Na wafungaji mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara wa Yanga hayo mabao 15 kama nilivyotoka kueleza mara kadhaa, hayategemei mtu mmoja. Wafungaji ni kama ifuatavyo: Stephane Aziz Ki ana mabao matatu. Maxi Mpia Nzengeli ana mabao matatu, 6. Peodoh Pacome Zouzoua ana mabao matatu, 9. Mudathir Yahya Abbas ana mabao mawili, 11. Kouassi Attohoula Yao ana bao moja, 12. Hafiz Wonta Konkoni ana bao moja, 13. Kennedy Musonda ana bao moja, 14. Na beki Dickson Job ana bao moja, mabao 15. Unaona amefungwa na wachezaji tofauti tofauti. Sasa hoja kwamba Yanga kuna tia shaka kuhusu safu ya ushambuliaji, mimi naona takwimu zinakataa kama nilivyotoka kueleza. Sana sana kumpongeza mwalimu Miguel Gamondi, Mwargentina huyu, Hadi kufikia mechi ya tano kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ameonyesha kwamba ana namna nyingine ya kutafuta mabao, sio kutegemea mshambuliaji mmoja, na matunda ndio haya yanaonekana. Swali ni je, ataendelea hivi hivi katika mechi nyingine zilizobaki kwenye msimu huu? Ndio, kwa sababu ligi kuu ndio kwanza zimechezwa mechi tano, bado mechi 25. Vipi kuhusu katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Ataendelea na mtindo wake huu au kuna wakati atamhitaji mshambuliaji wake mmoja kuonyesha makucha kama ya Mayele ili kupata ushindi katika baadhi ya mechi ambazo viungo wake washambuliaji na wachezaji wengine hawatapata nafasi ya kufunga kama ilivyo sasa? Ni swala la kusubiri, sababu huko kwenye ligi ya mabingwa alishinda 3-0 kwa matokeo ya jumla dhidi ya Al Merrikh ya Sudani. Kwa mtindo huu alishinda mabao ya jumla 7-1 dhidi ya Asas ya kule Djibouti. Kwa mtindo huu kuelekea kwa msimu itakuwa vipi kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu ambayo bado ina mechi 25? Vipi kombe la shirikisho la Azam? Ni swala la kusubiri, lakini so far so good katika upachikaji mabao ndani ya Yanga, kadri nilivyotoka kueleza, nikitumia hizo facts based opinion, nikitoa maoni yangu kwa kuzingatia hizi takwimu zisizo na shaka. Ni hayo tu nataka kueleza kuhusiana na swala hili. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Usikose kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Shukrani jazilan, asante sana.